Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Barua inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwataka wafuasi wa chama cha UDA, yani United Democratic Alliance, kujiandaa kwa maandamano kuanzia Jumatatu tarehe 5 Septemba saa 8 ni feki. Barua hiyo iliyosambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa na alama za chama cha UDA na madai ya kutia sahihi ya katibu mkuu wa chama hicho Veronica Maina. Vilevile, barua hiyo ilikuwa na muhuri unaodaiwa kuwa wa chama cha UDA na kuidhinishwa tarehe Septemba 3. Nikiyarejelea maneno yaliyo kwenye barua hiyo yalisema hivi: This is to inform our supporters that we shall have a protest from Monday 5th as from 8 a.m. This call is for solidarity with millions of Kenyans who woke up to vote on August 9th, 2022. Barua hiyo ilizidi na kusema hivi: As a party with its coalition, we feel our victory and the will of the Kenyan people want to be overturned by a few individuals. Let us all get to the streets on that day.
The Fact Checker imekanusha barua hiyo na kuthibitisha kuwa ni fake. Katibu mkuu wa UDA Veronica Maina, ambaye alichukuliwa kuwa mwandishi, amekana mipango kama hiyo. Huku akiripoti barua hiyo kuwa ya uongo, alienda kwenye mitandao ya kijamii na kusema desperation by the masters of forgeries. Mahakama ya Juu ya Kenya inatazamiwa kutangaza Jumatatu uamuzi wake kuhusu ombi la urais lililowasilishwa katika Mahakama ya Juu ya Kenya. Mgombea urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga alikuwa miongoni mwa walalamishi 7 waliopinga kutangazwa kwake William Ruto kama rais mteule. Usikilizaji wa ombi hilo ulihitimishwa siku ya Ijumaa. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.